Bwana, hili hapa ndio jukwaa la Wasafi Festival ambayo itafanyika hivi punde, na watu wameendelea kuingia kwenye viwanja hivi vya Posta, lakini kuna watu ambao wamekuwa wakitamani sana kumuona Harmonize akipanda kwenye jukwaa hili, na wametoa maoni yao hapa hapa na wameonekana kabisa kumlilia msanii wao Harmonize, ila kuna wengine wameendelea kumdisi. Bwana, fanya kitu kimoja tu, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote, na hawa ndio mashabiki ambao wanatamani sana kumuona Harmonize akiwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2019.
Wataweza kweli? Ah, wapi? Chibude babarao, babarao, Magufuli babarao, babarao. Nimeikubali sana sana ya.
Unampa asilimia ngapi kwenye hii nyimbo?
Mimi nampa 1000% Chibude. Kwa hiyo nyimbo.
Tunaenda kumtoa pale kwenye trending ya YouTube Harmonize. Kitu gani ambacho tunamtumia ujumbe kwa sababu sio shabiki yako?
Ujumbe sisi hatuna maneno kama ya waimbaji wa taarabu. Sisi tunafanya kazi, kazi zinajionyesha. Ya, kazi zinajionyesha.
Labda ushawahi kupata fursa ya kukutana na Diamond?
Sijawahi, na ndio maana hata leo nimekuja mapema, natamani kumuona hata niongee naye japo maneno mawili tu, Diamond Platnumz.
Kitu gani ambacho utamwambia ukimwona?
Mimi kwanza nitampa hongera kwa kazi zake anazozifanya na pia kwa upendo ambao anaonyesha kwa jamii na kazi zaidi anazozifanya za kijamii. Mimi nachoambia siku zote, kama tunamshabikia mtu tumshabikie tuwe na ushabiki wa ukweli, wa ukweli kindakindaki, sio unakuwa na ushabiki ambao hakutaka labda kugombanisha. Wewe kama utampenda Chibude, mpende Chibude kweli ukiwa na mapenzi kabisa kutoka moyoni. Na wewe ukimpenda nani, mpende, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuforce kwamba mpende mtu fulani, mpende mtu fulani. Ukweli siku zote unajulikana. Mtu akifanya kitu kizuri lazima utapendwa na watu, japokuwa wapo wanafiki wachache watajitokeza, lakini sisi kitu kimoja ambacho tunakifanya ni kufanya kazi nzuri tu basi.
Kwa ndio hili kama unavyoliona linafungwa kwa umakini zaidi, kwa sababu Wizkid atadondoka hapa, wasanii kibao, Enos B atakuwepo hapa, Tiwa Savage atakuwepo hapa, Diamond Platnumz, Simba Chibu all the way from mbuga za Tandale huko, unajua zile jamaa fulani hivi Mnyamwezi ameweza kudondosha video yake leo na watu wameendelea kuitazama kupitia YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Wewe pia unaweza ukaitazama bwana, balaa ni zito sana, balaa ni zito mpaka mimi mwenyewe ninapotizama hapa natamani wewe ulioko nyumbani usogee hapa karibu, lakini mashabiki wamedisi sana kumkosa Harmonize.
Harmonize pia ni msanii alikuwa WCB, lakini sasa hivi ametoka, yuko anafanya kazi yake mwenyewe na ametoa video yake ya Uno. Umefanikiwa kuiona ile video ya Uno ya Harmonize?
Yani kwa kweli yule kaka alivyonitoka kwenye nafsi yangu, hata kuangalia video yake sijapenda.
Kwa nini sasa?
Hapana, yani amenitoka sana yani. Yani sijapenda, yani sijapenda wala sihitaji wala nyimbo yake yoyote atakayetoa sitaki hata kuisikia katika masikio yangu.
Kwa wewe au mshabiki tena Harmonize?
Yani hiyo ni kama ilikuwa nyimbo yake ile ya mwisho, sijui nyimbo gani ndo mwanzo na mwisho. Toka ametoka Wasafi ajue kwamba ameachana na mimi.
E bwana, huyo ni shabiki wa Diamond Platnumz hapa tuko naye, yupo tayari kashatua viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya Wasafi Festival mwaka 2009. Ni balaa zito. Sasa unawaambiaje mashabiki wa Diamond Platnumz kwa ajili ya Wasafi Festival?
Nawaambia ni tuendelee kukomaa, tuendelee kupambana na Diamond. Diamond ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hana makuu, uwezo anao, lakini hana makuu, yani kama wengine wanakaa wanalopoka lopoka. Yani sisi tukaze naye mwanzo mwisho.
Unaona tofauti gani kati ya Diamond pamoja na Alikiba?
Yani kwa kweli kwanza tofauti kubwa sana. Yani tofauti kubwa sana, yani kimziki, kimaendeleo na kwa kila kitu.
Na nyimbo za Alikiba unazifuatilia pia?
Hapana, kwa kweli siku nyingi sana. Yani toka Cinderella.
Daje kupokea ujio wa Diamond Platnumz katika uwanja huu wa Posta?
Nimejiandaa vizuri sana na imani Diamond ni mtu mmoja ambaye mimi mwenyewe namkubali, yani miaka 100, yani leo sijalala, nipo hapa kwa ajili yake, nimekuja toka saa 12 na nitakaa mpaka mwisho wa tukio, na kesho tena niko hapa mpaka itakapokuja kuisha, kama ni kesho kutwa, yani hata kama siku 4 nimefunga ofisi kwa ajili ya Diamond.
Ni msanii gani mwingine tofauti na Diamond Platnumz umejiandaa kumuona hapa kwenye Wasafi Festival mwaka 2019?
Yani kwa kweli wasanii wote, yani wote zaidi zaidi Wiz, ni anamuita Wizkid yani. Yani namsubiria kwa hamu sana yani.
Diamond Platnumz ametoa video ya nyimbo yake ya Baba Lao, sijui umefanikiwa kuiona?
Ya, nimefanikiwa kuiona.
Umeonaje video, iko nzuri au umeonaje?
Yani iko poa sana sana. Yani kwanza hamna kitu, yani sehemu niliyompenda ile anawashoot. Yani ile Yani ile nimeipenda vibaya mno yani. Vile vile na katika lile vazi lake ambalo amejifunika afu amekaa yani ise imenikosha kwa kweli. Yani Diamond ananikosha sana yani.
Ametisha sana.
Yani ametisha vibaya mno. Yani namkubali miaka 100. Yani kivyovyote vile hata waongee nini yani Diamond kwa vyovyote. Yani hata kama wenyewe walisema kwamba eti hatutakuja, yani tutakuja kivyovyote vile hata kama kichwa kitakuwa nyuma miguu mbele sisi tunakuja.
Unawaambiaje watu ambao tayari wanakuwa wanasubiri pia vibe hili la kesho kwamba itakuwaje, wako nyumbani siku ya leo?
Yani ningewaomba waje washuhudie, wasisikie tu kwamba sisi tukaenda kuwasimulia, wanaweza wakasema oh, nyi waongo mmezusha sijui hivi na hivi. Yani waje waone kwamba nini kinafanyika, Diamond anafanya kazi gani. Yani Diamond anafanya kazi nzuri na wangekuja kuishuhudia ingekuwa vizuri zaidi.
Tegemea nini kutoka kwanza kwa Diamond Platnumz?
Kwanza Diamond, nachotegemea kitu kikubwa zaidi ni burudani. Kutokana na Diamond siku zote huwa mimi namkubali, sio mtu wa kuangusha, na naamini kajipanga zaidi kutokana na ana miaka kibao hapa nyumbani hajapiga show hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo amejipanga vizuri, na sisi pia tumeamua kuja mapema kuja kucheki ni nini kinaendelea katika uwanja huu.
Labda Diamond Platnumz, wewe kwa upande wako umeweza kumfuatilia katika kipindi gani?
Mimi Diamond nimeanza kumfuatilia toka nyimbo ya Kamwambie. Ya, toka nyimbo ya Kamwambie mimi ndio nimeanza kumfuatilia Diamond Platnumz. Ya.
Wasafi Festival siku ya kesho itakuwa hapa kina happen, utakuwepo?
Kama kawaida, na ndio maana leo nimeamua kuja siku ya leo, siku ya Ijumaa, nimeamua kuja mapema kuja kuangalia ni nini ambacho kinaendelea hapa ili kesho nije mapema zaidi.
Baba Lao, nyimbo ambayo Diamond Platnumz ameiachia, nafikiri umepata fursa ya kuiona.
Nimeiona ndio.
Na kitu gani ambacho umekiona amekifanya special cha tofauti kwenye nyimbo hii ambayo ameiachia?
Kwanza ubunifu, nimeona ubunifu wa mavazi, yani kwenye mavazi kama pale kwenye yale mashuka yale amejifunika kama mashuka pale, afu na kuna ile nani kile kipande ambacho amevaa kama almasi fulani kama silver pale, nimependa sana kiukweli. Yani ni kitu ambacho kimenikosha na hata mashabiki zake yani anatufurahisha kiukweli. Ya.
Tofauti na Diamond Platnumz kupanda kwenye jukwaa hili la Wasafi Festival, kuna wasanii kibao ambao wengine pia wameweza kualikwa na watakuwepo kwenye Wasafi Festival. Wewe kuna msanii gani ambaye unatamani sana kumuona?
Ase mtu ambaye natamani sana kumuona na hata natamani niongee naye ni Wizkid. Ya, Wizkid namkubali sana. Ya. Ndio.
Unawaambia nini watu ambao wako majumbani na wanatamani kufika hapa?
Mimi nachowaambia kwa sababu Diamond wanamfahamu, wanamjua kazi zake. Unaona siku zote huwa ni mtu ambaye anatoa raza za ukweli. Mimi nawaambia tu wajitahidi wawahi mapema, tuwahi mapema, tuje tuangalie burudani, hamna jingine zaidi ya hapo.
Kwa mara ya kwanza kabisa jukwaa la Wasafi Festival Dar es Salaam tunamkosa Harmonize. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukatuambia?
Kuhusu Harmonize siwezi kujua kiundani zaidi kuhusu masuala yao. Haya ni masuala ya kazi, siwezi kuyajua zaidi kiundani, ila mimi akiwepo asipokuwepo, mimi Harmonize sio shabiki yangu, ila mimi Harmonize, mimi mtu ambaye nayemkubali, mimi namkubali Diamond Platnumz, mnyama Simba Chibude, mimi ndo mtu ambaye namkubali sana.
Bwana anakuambia toka Cinderella, huyo ni shabiki wa Diamond Platnumz. Neno la mwisho kwa mashabiki ambao siku ya kesho watakuwepo hapa Wasafi Festival.
Neno la mwisho naambia tukutane, tumpe support ndugu yetu, kaka yetu, kipenzi chetu, baba yetu. Yani kwa kweli, leo niko lazima nivunje ndoa yangu kwa ajili ya Diamond.
Bwana umesikia, yuko tayari kuvunja ndoa yake kwa ajili ya Diamond Platnumz. Ni balaa
Yani baraa babarao. Hatuwezi hata wakiungana wakiwa 500, hata sisi tukiwa watano tunatisha sana.
au sio? Asante sana kwa time yako.
Nashukuru pia.
Wataweza kweli? Wapi? Chibude babarao, babarao, Magufuli babarao, babarao, nimeikubali sana sana ya.
Unampa asilimia ngapi kwenye hii nyimbo?
Mimi nampa 1000% Chibude kwa hiyo nyimbo.
Tunaenda kumtoa pale kwenye trending ya YouTube Harmonize. Kitu gani ambacho tunamtumia ujumbe kwa sababu sio shabiki yako?
Ujumbe sisi hatuna maneno kama ya waimbaji wa taarabu. Sisi tunafanya kazi, kazi zinajionyesha. Ya, kazi zinajionyesha. Wataweza kweli? Wapi?
Chibude Babalao, Babalao, Magufuli Babalao, Babalao, nimeikubali sana sana ya.